Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora ujasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mwanadada Jacqueline Wolper bana kuibua mapya kwa mitandao ya kijamii na kusema ya kwamba anatamani Alikiba amzalie mtoto, na hii ni baada ya taarifa kuenea kwa mitandao ya kijamii kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Jacqueline Wolper alizungumza kusema kwamba Alikiba ndiye mwanaume wake wa kwanza ambaye amemtoa bikira. Sasa kwa haya ambayo ameyazungumza ni mapya kwa mitandao ya kijamii, licha kuwa watu wengi wanafahamu kwamba bidada Jacqueline Wolper bana yupo katika mahusiano yake na mzee mzima Rich Mitindo. Sasa kwa kitendo cha yeye mwanadada Jacqueline Wolper kutamani kupata mtoto kwa mzee mzima Alikiba ni kitu ambacho bado kinaendelea kuwashangaza watu wengi sana. Kuna nini ambacho kinaendelea baina ya mzee mzima Alikiba na mwanadada Jacqueline Wolper? Kwa sababu Jacqueline Wolper hivi sasa bana amekuwa akimganda sana bwana mkubwa Alikiba, lakini pia sio Jacqueline Wolper tu peke yake, kuna baadhi ya wanawake wengi sana especially maarufu hapa nchini Tanzania wamekuwa wakimng'ang'ania sana bwana mkubwa Alikiba hivi sasa, ikiwemo mwanadada Divas Boss ambaye ni mtangazaji wa Wasafi, na pia amezungumza kusema kwamba amekuwa akimmiss bwana mkubwa Alikiba, kwa maana kwamba kiukweli wanaume wengi sana ambao wamepita kwa mwanadada Divas Boss, hakuna mwanaume ambaye anaweza akafikia thamani ya bwana mkubwa Alikiba. Ni kauli ambayo alizungumza bidada Diva the Boss kusema kwamba anamkumbuka bwana mkubwa Alikiba kwa sababu ni fundi kitandani. Lakini pia ukiachana na Diva the Boss ambaye ni mtangazaji wa Wasafi, vile vile mwanadada Maua Sama ambaye ni msanii wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, naye pia alizungumza kusema kwamba anatamani kumzalia watoto wawili mwanadada bwana mkubwa Alikiba, tena watoto mapacha. Lakini vile vile ukiachana na Maua Sama, mwanadada Esha Buheti naye pia alishakuzungumza kusema kwamba yupo katika mahusiano hivi sasa, lakini akikumbuka venye ambavyo ametoka na mzee mzima Alikiba, kweli ni kwamba anammiss sana Alikiba kwa sababu ni miongoni mwa wanaume mafundi sana kitandani. Lakini vile vile mwanadada Irene Uwoya naye pia alipata wasaa kulizungumzia hili swala kusema kwamba tokea amekuwa katika mahusiano na Alikiba, kweli ni kwamba amekuwa akimiss sana Alikiba. Sasa imeonekana tu ya kwamba Alikiba amekuwa hivi sasa akigombaniwa sana na hawa wanawake, amekuwa akizungumziwa kwa mitandao ya kijamii na wengi kuhisi kwamba huenda labda amekuwa akiwapanga bana ili aweze kumzungumzia ili Alikiba aweze kuiendesha EP yake ambayo ameiachia, kwa sababu ni muda mrefu sana Alikiba alikaa kimya bila kuachia hit song. Hiyo dhahiri kwamba huenda amekuwa akiwatumia hawa wanawake ili waweze kumzungumzia kutoka jamii aweze kutrend bwana. Lakini kusema kwamba Alikiba ametoka nao wanawake kweli, sidhani hicho kitu kama ni kweli, kwa sababu kipindi fulani hivi yeye mwenyewe Alikiba kwenye interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania alizungumza kusema kwamba amekuwa akisikia wanawake amekuwa akizungumza kutoka jamii akimzungumzia, lakini kweli ni kwamba hajawahi kutoka na mwanamke yoyote yule hapa nchini Tanzania. Mke wake wa kwanza ambaye ametoka naye ni Bibi Amina ambaye tayari amezaa naye watoto zaidi ya wawili na mpaka hivi sasa tayari wameshaachana, yupo huko Kenya. Kwa hiyo hakuna mwanamke mwingine yoyote ambaye alishawahi kutoka naye mzee mzima Alikiba, licha kuwa wanawake bwana wamekuwa wakimzungumzia vibaya sana bwana mkubwa Alikiba kutoka jamii, mara kusema kwamba amewavunja bikra, mara kusema kwamba anatamani amini Alikiba wazalishe. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeonekana kwamba kama vile limetengenezwa hivi, kwa maana kwamba huenda Alikiba bana amewatengeneza wanawake ili waweze kumake headline kupitia jamii, na kama hajawatengeneza basi huenda ikawa labda hawa wanawake wenyewe wameamua kupitia upepo tu bwana mkubwa Alikiba ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hivi sasa bana kwa mitandao ya kijamii ili uweze kutrend lazima utafute tukio ambalo litazungumziwa, na ndio hili ambalo kiukweli limekuwa likienda viral sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa kama nilivyokuambia hapo bwana, siku ya jana bwana bidada Jacqueline Wolper ameibua mapya pia kwa mitandao ya kijamii kuzungumza kusema kwamba ukiachana na kutolewa bikra na mzee mzima Alikiba, anatamani sasa amzalie Alikiba, kwa maana kwamba angekuwa katika mahusiano na Alikiba angemzalia watoto, kwa sababu Alikiba ni miongoni mwa wanaume ambao anajali sana, na anashangaa kwa nini Alikiba huyu mke wake Bibi Amina ameachana naye, kwa sababu ni miongoni mwa wanaume ambao wanajali sana wanawake. Ukweli ni kwamba upele umpata asiye na kucha, anatamani leo kesho arudiane na mzee mzima Alikiba amzalie watoto wawili. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Jacqueline Wolper juu ya kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii baada ya kuulizwa na mwandishi wa habari kwamba amekuwa akizungumza kusema kwamba Alikiba ndiye amemvunja bikra. Sasa haoni kwamba kama vile anajivunjishia hivi mahusiano yake na mzee mzima Rich Mitindo. Amezungumza Jacqueline Wolper kusema kwamba kauli ambazo anazizungumza wala haziendani na kile ambacho kipo katika mahusiano yake. Mahusiano yake yatabaki kuwa mahusiano yake, lakini hiki amekuwa akizungumza kama vile kukumbuka tu, kama kumbukumbu, kwa sababu kumkumbuka ex wako bwana ni swala ambalo kama vile sio la ajabu, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiwakumbuka maex wao kwa sababu wamekuwa wakifanya mazuri kwa upande wako. Alikiba amefanya mazuri kwangu, kwa yale mazuri ambayo amekuwa akinifanyia ni ngumu sana kuyasahau. Hata kama nipo katika mahusiano yangu siwezi kumsahau bwana mkubwa Alikiba. Lakini vile vile na wote mnafahamu ya kwamba mwanaume wako wa kwanza ambaye amekuvunja bikra ni ngumu sana kwa upande wa mwanamke kumsahau. Kwa dhahiri shaka kwamba mimi ni ngumu sana kumsahau Alikiba. Ni kauli ambayo pia ameizungumza bidada Jacqueline Wolper kwenye interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania, ambayo kiukweli imezua gumzo kubwa sana kutoka jamii na kuibua hayo mapya ambayo kiukweli bado ameendelea kuwashangaza watu wengi baada ya kuzungumza kusema kwamba yeye Alikiba ndo amemvunja bikra.
Kuweka wazi kusema kwamba anatamani kumzalia bwana mkubwa Alikiba licha kuipo katika mahusiano na mzee mzima Rich Mitindo bwana. Kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa kwa hiki ambacho nimekusogezea wewe mpenzi wa Bio Media, una nini cha kuzungumza juu ya hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Jacqueline Wolper kusema kwamba anatamani kumzalia Alikiba licha kwamba Alikiba ndiye ambaye amemvunja bikra? Nadhani kwamba kwa kauli hii ambayo amezungumza mwanadada Jacqueline Wolper ni nzuri kweli kwa mwanaume ambaye alikuwa naye mzee mzima Rich Mitindo, na kuna nini ambacho unakipata hapo wewe kama mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii juu ya kauli ambayo amezungumza Jacqueline Wolper kumhusu mzee mzima Alikiba kwa mume wake bwana mkubwa Rich Mitindo? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo tingine kali mko na trend hapo Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.